Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, ukipenda niite Rose wa Mikasa. Leo kuna mkasa wa ndugu yetu mmoja ambaye jina lake hakupenda kulitaja, lakini alinisimulia mkasa wake ambao anasema yeye katika familia yao walizaliwa watoto wanne, na katika watoto wanne wenzake wote walibahatika kusoma, lakini yeye alisoma lakini hakuendelea kama wenzie kutokana na matatizo yaliyokuwa yanamsumbua, matatizo ya miguu, yaani miguu yake ilikuwa inamletea shida. Kwa hiyo kuna muda anashindwa hata kutembea. Kwa hiyo shule yeye alikuwa hawezi kuhudhuria vizuri. Kwa hiyo katika maisha yake wenzake walisoma mpaka vyuo, Mungu akawajalia wakapata kazi, lakini yeye anasema alishia yani katikati, hakumaliza sekondari, alishia form 3. Akaendelea na maisha, lakini alikuwa ni mgonjwa sana. Yeye kila siku ni kwenda hospitalini. Miguu kuna muda inavimba, anashindwa kutembea. Kwa hiyo akajikuta hata kazi alikuwa hawezi kufanya kazi vizuri. Wameendelea na maisha. Mama yake wakati huo alikuwa anafanya kazi, ila baada ya kustaafu ikabidi anunue eneo kwa ajili ya mtoto wake. Kutokana na mtoto wake hakujaliwa kipato, alikuwa tu ni mtu ambaye mara leo yupo kwenye udereva, mara kashindwa kwenda kazini, miguu inamsumbua. Ni changamoto yake kubwa ilikuwa ni miguu. Kwa hiyo yule mama yake akawa anamuonea sana mwanae huruma, kutokana na wenzake wamesoma, yeye hajafanikiwa kusoma, alafu muda mwingi yupo nyumbani, hana kazi ya kueleweka, yani maisha yake kidogo yalikuwa ya shida shida. Mamake akaona mwanae atamfanyaje, ndipo alipoamua kununua eneo na akasema kwamba mtoto wangu, kutokana na wewe una hali ngumu na pia wewe hujabahatika kusoma kama wenzio, na kukabidhi hili shamba, kama utaweza kulilima, kama utauza kidogo ili upate msingi ufanye biashara, hiyo ni wewe. Shamba lilikuwa kidogo ni kubwa. Kwa hiyo yule kijana ikabidi atoke pale nyumbani, akaenda kwenye lile eneo, akaweka makazi kule, akajenga, akawa anaishi. Akawa ameishi, baadaye akafanikiwa kuoa. Kwa hiyo akawa anaishi yeye na mke wake. Maisha yaliendelea, lakini yule mwanamke hakubahatika kupata mtoto. Ndipo hapo anaposema changamoto ilipoanza, kwa sababu alivyoona miaka inaenda sana na huku makelele yamezidi, mkeo azai, mkeo azai, na yeye mke wake bado anampenda. Wengine wanamshauri mara umwache. Yeye kitendo cha kumwacha mke wake kwake kilikuwa ni kigumu, kutokana wote wanapendana na mke wake, na hizo ni changamoto. Ikabidi sasa waanze kwenda kwa waganga. Wanahangaika kwa waganga ili wapate mtoto, lakini wapi? Anakwambia ilifika hatua mpaka anaambiwa kwamba ukae nje uisubirie ile nyota ya jaa, unaweza Mungu ukasema chochote, Mungu akakusikia maombi yako. Basi yule anasema kwamba alikuwa anakaa anaweka alarm kabisa, maana aliambiwa mida yake ni saa ngapi. Anasema ikifika saa 8 inabidi mimi nikae macho naisubiria hiyo nyota, lakini siku zote hizo na hizo jitihada za kuifuatilia hiyo nyota ilishindikana, hakuipata na bado mke wake hakupata mtoto. Kwa hiyo wakawa wanaendelea tu na maisha, wakisikia kuna mganga huku wanaenda wanajaribu, lakini wapi. Akisikia kuna mganga huku anaenda wapi. Anasema sasa siku moja katika harakati zake za kupambana ili kupata mtoto, ndipo alipoenda kwa mganga mmoja, ambaye huyo mganga alimwambia mke wako atazaa. Wakati huo ukiangalia mke wake wenyewe umri umeshaenda, mke wako atazaa, tena atazaa watoto mapacha. Akafurahi kusikia hivyo, mlete mkeo. Kweli akabeba mke wake, wote wakaongozana kwa mganga. Kufika kule kwa mganga, mganga akafanya cha kufanya, wakarudi zao nyumbani. Lakini kumbe yule mganga anaposema alikuwa sio mwaminifu, alikuwa ni wale waganga matapeli, kwa sababu anasema ametulia hela nyingi sana. Akienda kule kila siku vipengele vipya, mara leo hiki, mara kesho hiki, mara anakuja nyumbani, mara sijui tuizunguke nyumba, yani mambo ni mengi. Mara mkeo kafungwa, anakwambia akichimbua anatoa vitu vya ajabu ajabu. Lakini yeye kwa wakati ule aliamini. Anasema siku moja mganga alimpigia simu akamwambia, nimeona kuna tatizo, inabidi uje hapa ofisini. Anasema alitoka akaenda mpaka ofisini kwa ule mganga. Alipofika kwa ule mganga, ule mganga akamwambia, naona babako amefariki na amefariki muda mrefu sana. Akamwambia ni kweli. Akamwambia huyu babako yupo hai, hajafariki, yupo hai na uwezo wa kumrudisha. Akamwambia kivipi? Akamwambia wewe subiri uone. Kwa hiyo hapa cha msingi nipe majina ya babako nimuite atoke huko alipo.
Alafu baadaye nitakwambia nini kinafuata. Kweli yule alimpa majina ya baba yake, na akiangalia babake kafariki muda mrefu, lakini yule mganga akamwambia babako yupo hai, ninamuona. Wapo, yupo sehemu watu wamemhifadhi. Akampa majina, akarudi nyumbani, akamueleza mke wake, mke wangu leo nimeambiwa 1 2 3 kwamba baba yupo hai na yule mganga atamrudisha na nitamuona. Mke wake alishangaa, akasema ni siku nyingi. Akasema yeye ngoja tuone. Mganga alimpigia simu akaenda. Akaambia sasa hapa babako nimeshamtoa, kuna sehemu nimemweka. Kwa hiyo hapa cha msingi nipe milioni 1 ili nimrudishe babako. Yule akasema sawa. Na wakati huo hiyo milioni 1 hana, ikabidi aanze kuwapigia ndugu zake simu, akawaeleza kwamba nimeenda kwa mganga katika shughuli zangu, nimeenda kwa mganga, nimeambiwa kwamba babangu yuko hai, kwa hiyo mganga anahitaji pesa shilingi milioni 1 ili atukabidhishe baba yetu. Ndugu zake kwa kweli walimpinga, wakamwambia hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu huyu mzee kafariki miaka mingi sana, yaani hata kama akiletwa atafanya kazi gani? Na ni mtu atakuwa hata hivyo atakuwa ni mtu mzima, kwa sababu tu alivyofariki alikuwa mtu mzima. Leo huyu mganga anakwambia kuna mzee wako yupo, utoe pesa, nawe kweli unakubali, huyo ni tapeli. Yeye alikataa kuamini. Alichofanya, alienda kukata eneo akauza ili apate ile milioni 1. Alipokata ile eneo akauza, akapatikana mteja, akapeleka zile pesa kwa yule mganga. Yule mganga akamwambia sawa, lakini hiki kipindi ni cha corona, huyu babako siwezi nikamleta, nimemficha Zanzibar. Kwa hiyo hapa natakiwa nisafiri niende Zanzibar. Aliposikia Zanzibar akasema sana, akajifanya anapiga simu, anaongea na wenzake Zanzibar. Huyo mtu wangu yupo, yeye yupo, anaendeleaje salama? Basi sawa, mimi nafunga safari na kuja ili nimrejeshe, kwa sababu nikimleta hapa nyumbani hawa watu watamchukua, ndio maana nimemweka huko ili nipate nguvu zaidi. Yule baba alisema sawa. Na aliposikia Zanzibar akasema nilimuongeza pesa nyingine kwa sababu kuna mahitaji mengine nilikuwa nayahitaji. Na Zanzibar nikisikia hivyo vitu vinauzwa bei rahisi. Kwa hiyo nikawa nimempa kama milioni 1.5. Yule mganga alifunga safari mpaka Zanzibar. Akamwacha ubaba akisubiria kwamba babake atarudi hapa, atarudi hapa, atarudi hapa, atarudi hapa. Akimpigia simu anamwambia sasa hivi corona, haturuhusiwi kusafiri. Sasa hivi corona, sistahili kubeba mizigo yoyote mpaka corona iishe. Akiwaambia ndugu zake, ndugu zake anawaambia wewe umeshatapeliwa. Anasema hapana, huwa wana tabia ya kuweka vikao vya familia. Yaani wanatembelea na kikao hiki tutaenda kwa ndugu huyu, kikao hiki kitaenda kwa ndugu huyu. Kwa hiyo yeye akasema sawa, nyie nioneni tu kama mimi nimetapeliwa. Lakini siku ya zamu yangu ya kikao babangu atakuwa amesharudi. Na ndugu zake wakamwambia sisi huyo tena hatumtaki. Kama wewe unataka kumrudisha huyo baba basi utakaa naye wewe, kwa sababu hao tena atakuwa ni maonesho na atakuwa ni mambo ya ajabu. Wewe kaa naye wewe ili watu waje kumuona kwako. Yule baba alisema sawa. Akasema siku yangu zamu yangu ya kikao ikifika kwangu ndipo nitakapomleta na baba, tukimaliza kikao nitaonesha babangu. Akawa amepanga hivyo. Lakini anasema cha ajabu, siku zilipita, yule mganga hapatikani na pesa akashampa 1,500,000 ambazo alikata eneo ili apate pesa ampe yule mganga, mke wake atibiwe apone azae na babake pia arudi. Kwa kweli yule baba ilimuuma sana, ilimuuma, akawa anashindwa hata kujielezea kwa ndugu zake. Basi maisha yakaendelea, akasikia kwamba yule alikuwa sio mganga, alikuwa ni tapeli. Ameshatapeli watu wengi sana. Kwa hiyo aliweka kile kijiwe kwa ajili ya kuwatapeli watu tu. Anasema watu wa hivyo wapo wengi. Mtu anatoka huko anafanya kazi ya kutapeli watu. Sasa kama huyo mganga yeye anasema alitoka sehemu za Iringa, akawa ameweka makazi kwenye hiyo sehemu yeye anapoishi. Na wakawa wanaweka tangazo kwamba kuna mganga katoka sehemu fulani anatibia changamoto tofauti tofauti. Kumbe yule alikuwa ni tapeli. Ameona amekusanya pesa za watu wengi, akafunga safari akaondoka. Hakuwahi kumpata tena mpaka leo hii. Anasema jamani, tujifunze. Mtu kama ameshafariki basi mwachie Mungu afanye kazi yake. Sisi ni binadamu, ni nani tuweze kumrudisha mtu aliyefariki? Unaenda kwa mganga, mganga anakuambia mimi naweza kumrudisha. Sio kweli. Yeye ametapeliwa 1,500,000 na bado babake hajarudi na wala mke wake hajatatuliwa changamoto yake ya uzazi. Kwa leo simulizi yetu inaishia hapa. Usikose kujiunga nami kesho muda na wakati kama huu, ukiwa nami mtangazaji wako Rose wa Mikasa. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia kwa elimu.